Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 8. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Josephina Bakhita, mtawa. Josephina Margareti Bakhita alizaliwa mwaka 1869 huko Olgossa katika jimbo la Darfur nchini Sudan. Alikuwa mtumwa kutoka kabila la Wadaju ambao wanapatikana nchini Sudani, ambaye kisha kuletwa Italia akawa huru, akabatizwa, akajiunga na shirika la Wakanosa, akaishi na kufanya kazi huko kwa miaka 45. Katika familia yake aliishi kwa furaha pamoja na ndugu zake sita, watatu wa kiume na watatu wa kike. Hii ni hadi hapo alipotekwa na Waarabu waliofanya biashara ya utumwa akiwa na umri wa miaka 9 tu mnamo Februari mwaka 1877, kama ilivyomtokea dada yake miaka miwili ya nyuma. Alilazimishwa kusafiri kwa miguu mitupu kilomita 960 sawa na maili 600 hadi El Obeidi. Njiani aliuzwa na kununuliwa mara mbili tayari. Katika miaka 12 iliyofuata 1877 mpaka 1889 aliuzwa tena mara tatu. Inasemekana kwamba uchungu wa matukio hayo ulimfanya asahau jina lake, akaanza kutumia lile alilopewa na mabwana wake. Jina hilo ni Bakhita, yaani maana yake mwenye bahati kwa lugha ya Kiarabu. Pia alisilimishwa akawa Muislamu. Akiwa utumwani huko El Obeidi, Bakhita alinunuliwa na Mwarabu tajiri sana aliyemtumia kuhudumia mabinti wake wawili waliompenda na kumtendea vema katika kile alichohitaji. Lakini kaka yake alimpiga kikatili hivi kwamba alishindwa kusimama zaidi ya mwezi mzima. Baadaye alinunuliwa na jenerali Mturuki ili kuhudumia mama mkwe wake pamoja na mke wake ambao wote walikuwa wakatili kwa watumwa. Bakhita alisema katika miaka mitatu aliyokaa katika nyumba hiyo, hakumbuki kama ipo siku ilipita bila majeraha ya viboko. Mwenyewe anasema, jeraha lilipotaka kupona, viboko vingine vilinipata tena. Pia alisema kuwa kumbukumbu ya kutisha zaidi wakati ule ni ile ya kuchanjwa kama watumwa wengine, tena ni kwa ukatili mkubwa kifuani, tumboni pamoja na mkononi. Mwishoni mwa mwaka 1882, El Obeidi ilitaka kushambuliwa na askari wa dola ya Mahid. Hivyo jenerali aliuza watumwa wake wote isipokuwa 10 aliyokwenda kuwauza katika mji wa Khartoum huko nchini Sudan. Huko mwaka 1883 Bakhita alinunuliwa na balozi mdogo wa Italia aliyejulikana kwa jina la Calisto Legnan, aliyekuwa mwema sana. Hivyo Bakhita aliweza kutulia akapata ahueni. Karibu miaka miwili baadaye, Legnani alipotakiwa kurudi Italia, Bakhita alimuomba aende naye huko. Mwishoni mwa mwaka 1884 walifaulu kukimbia Khartoum iliyozingirwa wakiwa na rafiki yao Augusto Michel, kisha kusafiri katika hatari kubwa kilomita 650. Wamepanda ngamia na hadi Suakin, bandari kuu ya Sudan. Mnamo Machi 1885 waliondoka Suakini wakafikia bandari ya Genova iliyopo katika Italia mnamo Aprili mwaka huo huo.
Huko Kalisto Legnani alimtoa Bakhita kwa Turina Michel, mke wa Agosto, kama zawadi. Mabwana wapya wa Bakhita walikwenda naye Zianigo. Hii ni karibu na Milano, Veneto. Huko aliishi miaka mitatu, akawa yaya wa Alice Michel ambaye aliitwa pia Mimimina na aliyezaliwa mnamo Februari 1886. Tarehe 29 Novemba mwaka 1888 Turina Micheli aliwaacha Bakhita na Alice na masista wa Kanosa huko Venice ili amfuate mumewe nchini Sudan. Aliporudi kuwachukua aende nao Suakin, Bakhita alikataa kata kata, ingawa Bibi Turina alimshinikiza siku tatu mfululizo. Kesi ya Bakhita ilipopelekwa mahakamani tarehe 29 Novemba, uamuzi ukawa kwamba Bakhita hajawahi kuwa mtumwa wa kisheria, kwa sababu huko Sudani utumwa ulikatazwa kabla hajazaliwa. Tena Italia hakuna kabisa masuala ya utumwa. Hivyo kwa mara ya kwanza Bakhita alijikuta ana maamuzi yote juu ya maisha yake. Akachagua kubaki na Wakanosa. Tarehe 9 Januari 1890 Bakhita alibatizwa kwa jina la Yosefina Margareti Fortunata, ndiyo tafsiri ya Bakhita. Siku hiyo hiyo alipata kipaimara na kupokea Ekaristi kwa mikono ya Kardinali Giuseppe Sarto, ambaye baadaye akawa Papa Pius wa 10, akatangazwa mtakatifu. Tarehe 7 Disemba 1893 Bakhita aliingia unovisi na tarehe 8 Disemba 1896 aliweka nadhiri zake. Mwaka 1902 alipangwa kwenye konventi ya Schio kule Vicenza alipoishi miaka yote hadi kifo chake, isipokuwa miaka 1935 mpaka 1939 alipoishi Vimercate Milani, pamoja na kutembelea jumuiya nyingine za Wakanosa ili kutimiza agizo la kushirikisha mang'amuzi yake na kuandaa masista vijana kwenda Afrika kama wamisionari. Inasemekana akili yake ilikuwa daima kwa Mungu na moyo wake ulikuwa Afrika. Huko Schio, Bakhita alifanya kazi kama mpishi, mtunza sakristia pamoja na bawabu. Hasa katika kazi hiyo alikuja kujulikana na wenyeji kwa upole, upendo, utulivu pamoja na tabasamu lake. Kitabu cha kwanza juu yake, yani Storia Meravigliosa, kazi ya Ida Zanorin cha mwaka 1931 kilimfanya ajulikane na wengi nchini kote. Wakati wa vita kuu vya pili mwaka 1939 mpaka 1945, wakazi wa Schio walitegemea ulinzi wake, na kweli mabomu mengi yaliyorushwa kijijini hayakuua mtu yeyote. Miaka ya mwisho alisumbuliwa na maradhi ya maumivu mengi, akitumia baiskeli ya magurudumu matatu, lakini hakupotewa na tabasamu yake. Alipoulizwa anajisikiaje, jibu lake lilikuwa, Bwana anavyotaka ndivyo anavyojisikia. Saa za mwisho akili yake ilirudia mateso ya utumwani, akalia kwa uchungu, minyororo inanibana mno, mwilegeze kidogo tafadhali. Alipozinduka aliulizwa, u hali gani hii leo? Leo ni Jumamosi. Ndiyo, nina furaha iliyoje. Bibi yetu, bibi yetu.
Hayo ndiyo maneno yake ya mwisho Bakhita akifariki dunia saa 2:10 usiku tarehe 8 Februari mwaka 1947. Siku tatu mfululizo watu waliandamana kuheshimu masalia yake. Papa Yohane Paulo wa Pili alimtangaza mwenye heri tarehe 17 Mei 1992 na mtakatifu tarehe 1 Oktoba mwaka 2000. Sikukuu yake huadhimishwa katika tarehe ya kifo chake. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Jeronimo Emiliano, padre na mwanzilishi wa shirika. Mtakatifu Yosefina Margareti Bakhita pamoja na Mtakatifu Jeronimo Emiliano, padre na mwanzilishi wa shirika, mtuombee.